Wengi sana napiga nao story wanasema ni gharama kubwa sana kufanya live recording, si rahisi, lakini pia kuna wengine pia wanaishia njiani.
Ni gharama.
Nataka kufahamu uliwezaje mpaka kufanikiwa kurekodi live recording yako, lakini pia mapokezi yalikuwaje?
In a real sense kweli kufanya live recording ni gharama sana sana sana, yani ni hela nyingi.
Okay. Hivi unaweza kushare kidogo kama shilingi ngapi vilitumika kule kufanya ile live recording ya?
At least, ukiwa unafikiria kufanya live recording uwe na at least milioni 50 at least.
Yani at least, yani kiwango cha chini.
Hiyo ni at least ambayo yani unaona at least ninaweza nikafanya kitu. Yes.
Okay.
At least uwe na milioni 50. So kweli ni gharama na tunamshukuru Mungu. Wakati mwingine tunafanya sio kwamba tunategemea tunapata return, lakini tunafanya kwa sababu tunatamani kumfanyia Mungu kitu kilicho bora. Tunatamani, kuna namna tunatamani pia kufikia mataifa. Kuna namna ambavyo pia wenzetu wanajipackage.
Yeah.
Ndio maana kama kuna miaka fulani ya nyuma tulikuwa tunapenda sana kusikiliza nyimbo za wenzetu. Unasema kama huko kwetu hakukuwa na waimbaji au kuimba nyimbo za sifa makanisani, tunaimba nyimbo za nchi za wageni huko nje.
Tuenzetu. Yeah. South Africa huko Kenya wapi na nchi zingine ya.
Exactly. Ni kwa nini? Ni kwa sababu zilikuwa zinatuvutia quality ya production na vitu kama hivyo. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu ameinua watu pia Tanzania. Wako watu wa production wazuri, wako watu wanaofanya hivyo vitu vizuri. Sasa hivi hata ukichunguza makanisani wa Tanzania tunaimba nyimbo zetu wa Tanzania.
Yes.
You see, kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kile kitu ambacho watu pia walikuwa wanakitamani kukipata.
Mathayo 7:7 The Spirit Show. The Spirit Show.
The Spirit Show.